Siku moja Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, kama alivyopokea Imamu Muslim katika Sahih, alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, Ibnu Jud'an, ya Rasulullah, huyu bwana aitwa Ibnu Jud'an, kana fil jahiliyati, alikuwa bwana huyu katika zama za jahilia, yasilu rahim, alikuwa akiunganisha kizazi chake, wa yut'imu almiskin, na alikuwa akilisha maskini kwa wingi. Jina lake bwana huyu aitwa Abdullah ibn Jud'an, na alikuwa ni miongoni mwa watu anaohusiana na Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha katika kabila la Taim bin Murra. Sasa An-Nabii sallallahu alayhi wasallam amuuliza, ya Rasulullah, Ibn Jud'an kana fil jahiliyati yasilu ar-rahima wa yut'imu al-miskin. Swala linakuja hapa, fahal dhalika nafi'u, je, hilo litamsaidia Ibn Jud'an ya Rasulullah yawm al-qiyama? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu Ummul Mu'minin Aisha, la yanfa'uhu, hayo yote aliyoyafanya hayatomsaidia yawm al-qiyama. Anaeleza sababu kwa nini, mal hikma, ma sabab, mal illa ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia Ummul Mu'minin Aisha, innahu lam yaqul yawman rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din. Huyo bwana Ibn Jud'an pamoja na wema wote na yale mazuri aliyoyafanya, hata siku moja hakumwambia Mola wake rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din, ewe Mola wangu, ewe mlezi wangu, Mola wangu, nisamehe madhambi yangu yawm ad-din, siku ya malipo. Kwa maana ya kwamba hakumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ya kwamba hakuamini siku ya mwisho. Kwa hivyo yale mema yote aliyoyafanya hana faida nayo yawm al-qiyama. Wala sio Ibn Jud'ani peke yake, Abdullah ibn Jud'an, bali kumetokea wengi wengine. Mwingine ambaye tunasoma katika sera anajulikana kwa jina Hatim At-Tai. Mwanawe alikuwa ni sahabi miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Adi bin Hatim At-Tai radhiyallahu anhu. Bwana huyu kadhalika katika zama za jahilia alikuwa hivi hivi kama Abdullah ibn Jud'an, anajulikana mno kwa mema na ihsan nyingi ambazo aliwafanyia watu kwa namna na sampuli mbalimbali, mpaka washairi wa Kiarabu wakampigia mfano katika ukarimu na katika wema na katika kutoa. Mshairi Abu Tamam katika kueleza na kupiga mfano wa wema akimsifu kiongozi Saifuddawla, amwambia iqdamu amrin fi samahati Hatimi, kwamba mfano wako katika ushujaa ni Amru, mfano wako katika ukarimu na katika kutoa ni Hatim. Bwana huyu alikuwa ni mtoaji, mpaka kukitengenezwa chakula nyumbani kwake alikuwa akimwambia mkewe, idha sanati zadan, lau utatengeneza chakula basi faakthiri, ongeza chakula kile ili nami niweze kula pamoja na majirani, niweze kula pamoja na maskini na wengineo na wengineo. Sasa siku moja mwanawe huyu Adi bin Hatim radhiyallahu anhu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, kama vile Ummul Mu'minin Aisha alivyomuuliza Mtume alayhi salatu wasalam kuhusu Ibn Jud'an, amwambia ya Rasulullah. Hadithi kaipokea Imam Ibn Hibban katika sahih bisnadin sahih, amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, inna abi, hakika babangu, kana yasilu rahima, kama vile alivyotaja Ummul Mu'minin Aisha, babangu alikuwa akiunganisha kizazi, wa kana yafalu kadha, na alikuwa akifanya hivi, alikuwa akifanya hivi, alikuwa akifanya hivi. Akaanza kueleza yale mazuri mengi ambayo babake alikuwa akiyafanya. Sasa auliza hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu babake, haya aliyoyafanya, je, yatamfaa babake yaum alqiyama? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Adi bin Hatim kumhusu babake, amwambia inna abaka arada amran fa adraka, ewe Adi, babako aliyafanya haya yote aliyoyafanya mazuri ni kwa sababu kuna jambo alikuwa analitaka na akalipata. Kuna jambo ambalo alikuwa analitaka akalipata. Ma huwa hadha al-amr? Ikaja katika riwaya ya hadith adh-dhikr, yani adh-dhikr al-hasan, athanau al-hasan. Babake alitaka utajwa mzuri, babake alitaka kutajwa vizuri, akiondoka duniani jina lake liwe lizuri, likitajwa basi atajwe Hatim At-Tai, Kwamba alikuwa ni mtoaji, kwamba alikuwa ni mwenye ihsani, kwamba alikuwa ni mtu mzuri. Kwa hivyo hilo ambalo babako alilitaka amelipata hapa duniani. Na hayo ndiyo miongoni mwa yale faida, mambo ya faida na mazuri ambayo ayapata asiyekuwa mu'min akitoa hapa duniani. Anapata athana alhasan, anapata utajo mzuri, kila ukienda pahali atajika vizuri. Bwana fulani, huyo mwache bwana, huyo ni mtu mzuri, amesaidia, amefanya hivi. Hadha athana dhikr alhasan. Ndio maana katika mabeti yake Hatim Atai katika ushairi wake akiwaambia wale wakeze na watu wake kuongeza vyakula ili watu wapate kula kwa wingi. Miongoni mwa watu aliowataka wale akawaambia, akhan tariqan au jara baitin fa inni akhafu madhammati alahadithi ba'di. Katika ushairi wake asema ili wapate kula, akhan tariqan, ndugu yoyote ambaye anapita njia akija kibisha hapa mlangoni nyumbani akitaka chakula, chakula kipo. Au jara baitin, au jirani yoyote hapa nyumbani ikiwa anahitajia chakula kitakuwa kipo. Fa inni akhafu, kwa sababu mimi nahofia madhammati alahadithi ba'di, nahofia nisije nikaja nikazungumzwa kwa ubaya nikishaondoka duniani. Kwa maana na malengo ya kwamba alikuwa bila shaka ataka kupata utajo mzuri, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hilo amelipata, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hana kitu chochote.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.